Unayua ukaoa mubaya ama ukaolewa mubaya, njo nakuwa na hii mashauri ya hivi. Oh, msio wake unakuwa mshauri wa kusema ewa na ndoa haiko ya mzuri, mariage haiko ya mzuri, oh, kuoa ni mubaya, kuoa ni hivi na hivi. Hapana kuoa, ulianguka kulibu ya kisoro, ulianguka kulibu. Unaona kisoro ni nini? Ile libu inasiritaka makampala kwa migulu, inasiritaka ile anuare mwa hivi, ndio kisoro tunaita kisoro. Sasa ukaoa mubaya, njo unaanza geuka. Sasa ukishaoa mwanamke mwenye ile libu, unageuka conseiller wa watu wenye habayaoa. Sasa weye ulijitahidi, unajipanga. Mi zamani kabla sijaoa, hii conseil na hii shauri kusaidia, nilijitiamu mie siezoa mwanamke mwatachunga zangu za kuposhe yangu za kumwezi, buji kaisha aite, kura mai kaisha aite, hivi na hivi aite, mtoto akigonjwa aningoye, siwezi. Nilikuwa siyakuwa na mafikiri ya shwa ya kusema nioe. Mimi nilikuwa nasema hapana. Juu ya nini? Mwanamke wa vile anatesa. Wewe unaoa mwanamke unakia anguka kufie mwenye na unaya inatuma juu ya nini? Mashwa zinakondura kamutu tu mu maerere. Juu mwanaume mwenezi ona leo hafai kwako. Leo unamuona ni bose, ni tajiri, kona franga, alikuya mkafanya mariage ya VIP. Msubiri baada ya miaka 5 ama siku kidogo, gloire à Dieu, anapashwa zeheka na ile utajiri na ingine, paske niko na experience ya c'est un familier alikuwa na gari, magari epoke ya hii mafuso inavuma, aliuza fuso mbili, Akajenga, alikuwa bien, alikuwa na franga, c'est un familier. Batoto yake maake kwa nafika kulupango bananza zarau watu kupanda mugari yake kwa familia ifo akulipishe, nuna sambo ngoja nilipe tu basi nikuendeza tu kazi mbele. Me hata lift na haizi kupatia. Frank kamwendwira en erreur, akaanza sasa maisha ya banamuke. Banamuke akafika huku ifo Goma owe, ifo fasi fulani akwe na mwanamke, ifo ifo ifo. Alipojikuta tu aisha kuwa na pesa vile, ndugu yangu alizarau kila mtu. Mwanamke sasa yulu kipe parler à son mari, nani anaweza mshauri? Ukamshauria tu kadogo, nasema uko na ngapi? Make hiyo kitamu conseiller anaangalia kwanza état d'espèce, état financier yako. Hakukupita siku kidogo, miaka kidogo, mimi nakwambia alifuaya. Fuso ya kwanza aksida, ya pili akapenda auzishi, ya tatu franga bakanza muwinda nini na nini franga. Rrrr. Leo niulize maisha yake iko hai. Mimi nakwambia na njoko inasemeaka mkosefu wa leo ni mpata kesho. Mpata kesho mpata wa leo kesho anaweza kuwa mkosefu. Leo ukamlomba na 1000 francs. Leo na bibi yake habiko pamoja. Bibi yake leo kwenye iko siwezi kuambia. Bibi yake leo anaishi maisha ya ohwe. C'est-à-dire quoi? Ukioa mwanamke wewe, nianze kwanza kidogo shwa. Shwa inaendira kamutu mwerere namuna gani? Wakati wewe fie unaangalia garso wa leo unamdharau. Siwezi olewa na ule mwalimu, siwezi olewa na ule mwalimu, ule wa chaki, ule mwalimu wa matisio wa ku primaire, petite. Ule mwalimu wa matisio wa ku primaire. Est-ce kuna kama Julien Paluku Kahongya niliongeaka, alikuwa wa matisi tena wa manguo za kwabo na bibi, mashemize za kikwembe, alikuwa mwalimu. Leo si gouverneur, unaanza mutamani parce que anakuwa gouverneur leo, mais ile epoque alikuwa mwalimu, ulikuwa huwezi mtamani, alikuwa profe wa kunyokwama wa mashemize za kikwembe, ni kutumia photo uone. Leo si gouverneur. Tuache Julien, j'ai un ami leo iko alikuwa kudwani juu ma vita inakuwa, alikuwa kudwani. Imagine toi, alikuwa mwalimu wa kwa école primaire wa maviatu ya kupengama, wa manguo za kwabo na bibi. Nikasema bako na bibi na kwa ile mashemiza ya kikwembe zamani epoke yetu. Leo unaona building ngapi Kinshasa iko na changer magari? Yeye anakuambia gari ya chini ya nezi haizitembelea gari ya chini ya $10,000 na unamdharau. Oro yeye kwake alikuwa anapokea mafra 20,000 francs. Parfois na hapata zimutu panampatia hata kuku.
Tunakupatia hii kuku ya para na ileta uilipe. C'est-à-dire kwa choix inainduiraka mtu mu erreur. Sasa we dada, wakati ungali na vurugana na choix, chunga. Uko naangalia ule garçon mfupi. Mfupi vraiment siwezi enda naye. Unajua Vani? Vani Bishweka, ushamwona? Tuache Vani, unajua Mode? Mode sura yake nesi. Tuache vile. Tulikuwa na bosse moya alikuwa tetelema, tuache hata ile. Mimi sasa enda nena mfupi wapi? Naenda na mfupi wapi? Atanibeba wapi? Wewe unajua maisha ya Joseph Kabila Kabange na angali kadogo. Ama unawaza Joseph Kabila Kabange ni mrefu? Huyu milliardaire wa leo. Unawaza ni mrefu? Oh, mimi siwezi enda. Mimi choix yangu ifaa kwe beau gars ako bro, dada, choix inaingizaka mtu mu erreur. Kisha choix inaweza kuingiza leo mu erreur, unanikatala leo paske ya état yangu ya leo. Kisha kuya niona après 10 ans, unaanza nitamani tena na unaanza sema nipatie numéro yako ile siku ndakupatia hayo. C'est faux. Le choix induit les gens dans l'erreur. Et c'est pourquoi juu ya choix uko naoa mubaya, après 6 mois muna divorce, unageuka mshauri wa ba couple de divorce, unasema mwanamke hivi na hivi, kuachana ndoa hivi hivi na hivi, musio wake. Unaona kama ulianguka kulibu ya kisoro. Pourquoi je vous dis ça? Weye unaenda oa mbaya garçon. Unaoa dada mwenye iko mwezi qualité mbili. Dada mwenye alikomalia mukosefu. Alikomalia mukosefu, munjala, mais akakuwa naificha. Njo wale badada ya maselfie ya mafoto. Haezi pichiwa foto kama haezi pichiwa foto kwabo. Ifo apichiwe na iko kuma cérémonie, kuma fête, mbele ya magari, iko kubarabara muvile, iko kunyumba ya muyomba. Mais maisha ya kwabo yalikomalia yako, alikuwa na rukaruka. Leo hai ataishi kwa shanga, ataishi kwa muyomba, ataishi kwa nani? Jo anakimbia maisha ya kwabo. Anakuambia haezi ishi kwabo parce que anakimbia hali ya kwabo. Olia isupporte mwanamke na mwana supportaka. Kisha wende oa wa vile mwenye alishindwa supporter hali ya kwabo, alishindwa. Kwabo walikuwa nalalia hata mai, hata njaa, banalalia hata bui. Anaruka ruka. Leo iko kwa muyomba. Enda angalia mafoto sasa zanakuwa na pichiwaka. Anajimira ende jilazima manguo pandaini semene za kwa rafiki yake, ile siku atapichiwa mafoto unazania ni vyake. Anaimiri aende atumike mbutiki ya viato ya watu ama mnini ya watu. Sana afika mbutiki ya watu, hii mabutiki ya manguo badada banayua na maviato na maperike na mafuta, njoo ule anakamata selfie ko mu comptoir, anasema ngoja ningie mu comptoir nipichiwe, na naonesha on dirait ni yeye, on dirait njiko natumika, on vous connaît, kisha uanguke kudada wa vile. Niko na parler juu ya dada mkosefu ya kwanza. Kisha wa pili, wa kwanza tumalize. Ukishaanguka kuyeye vile, sa unamuoa. Ah, niongee wa pili. Wa pili naye ni dada mwenye kwabo yeye aliishi maisha ya abondance. Kukula samaki parfois wanaanza tia samaki pale hata ikula. Bana mtuma ende hemea msoko, ahemee nyama, ahemee samaki, ahemee virai, bapige frite. Yaani nda tu anahemea tu sombe, anasema ah, sina bejana tulikula nyama jana tulikula dogi. Iko mu abondance. Yeye banamupatia $20 aende nayo msoko, iko mu abondance. Sasa ule wa vile alisupporte maisha ya kwao. Sasa ngoja nikwambie tofauti. Ule wa kwanza wakati unamuoa, sasa kaka wewe kukiwa mkosefu. Njoo ile ifie inasemaka, mie maisha ya kwetu siku zoyala la njala, anakimbia njala ya dejuru, anaanza kuvuruga. Upate tu crise ama kazi ishe, contrat ishe, anaanza kuambia siku zoyaka vya hivi. Oruk alikuwa na hamahama sika kuzoeaka. Kwa tuliona tulikuwa na la njala. Kwa tunaangalia vraiment nilikuwa na sikuwa nakula sombe des jours. Elle n'a pas supporté la vie de chez elle. Kwanza mie sikuwa nakula maharagi kila siku, anaanza kutangaza. Njoo ule mwenyewe supporter crise après 2 jours anahama parce que alizoea vya kuhamahama na kukimbia, anaanza kuvuruga. Ana omwe imiri ya kere me batoto abapatie mai ya chumvi na mai ya lukondi. Me huyu mwanamke wa pili mwenyewe anasupporter aliishi mu abondance kwao. Munazifanya 3 jours amkukula au muletee nyama anaibude. Anajikuta alikuwa anabikula kwao. Unamletea maragi, sombe, unapiga unasema chérie nilipata 500 francs, 5000 francs. Ana comprendre puisque kwao aliviishi. Akilala njala anakuambia unamletea swati hata unamwambia suzi hata indagara anasema ah, niuze ndagara ya nini? 5000 francs hii. Tuuze hata watoto buya au nini wakunywe. Wako na musikilia huruma Ye hajisikilie huruma paske aliviishi, hana carence. Meu mwingine ni saa mwenye mnaenda kufête iko na carence, hakule frites, hakule samaki, ule chakula kamwishi yako atacritiquer fête. Mwenye anafanya miezi kwao hakule samaki, kukula si, kukunya sucré ni kufête, hakule frites, hakule nyama ya kuku, hakule nini. Akienda kufête tu kucérémonie mutamuyua puisque bikiisha tu atacritiquer mariage, ama apate tu chakula ya kidogo, quantité yenye hakuwa na wazia, atacritiquer parce que kwao ni carence. Ataanza bicritiquer na kusema hey, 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 hey. Parce que alikuwa najua kule anaenda tosha ako, anaenda tosha comment on appelle, anaenda tosha carence, anaenda jidécharger benye alikuwa hakule kumwaka. Mais mwana bikula kila siku au mwenye jana alikula frites, alikula samaki, alikula nyama, kufête yao alikunya masucré. Sasa tenda ku mariage atalomba nini? Munipe maya kunya, mumupatie chakula, anaanza ipana. Njo wale wanashanaka anasema tuende na onese jamais ya verre, ya verre, sachet ya verre. Donc atakabeba vya huyu, vya muyomba, vya petit frère, vya muloko, vyote anatia fasi moya, anaenda anza ka petit fête naye kwake au kwabo, anatia mshambre, anajifungia amo, anakuwa nakula tudogo tudogo. Wa vile umuoe, utasema nini? Utakuwa ayesa, utakuwa crise, sasa utakuwa muukosefu. Aka expérience kangu kabasaidie. Un jour niko na madame, nikwambie kama kuoa mzuri ni baraka. Bibi yangu hachungake franga zangu, never. Un jour tuko na madame, nikasema ah chérie, niko na isa mbali $100. Franchement mimi nawapa exemple yenye iko clair, je suis un évangéliste, siwezi kudanganya. Clair na ni maisha yangu yenye nilipitia un jour. Mio wakati nilikuwa nisiaoa, mimi nakwambia 5000 francs nilikuwa naikula ini semaine. Na 10,000 francs mimi naipangia. Mimi napangia hizo pesa ndugu yangu. Mimi nazipangia bien sana. Zinafanya hata deux semaines. Na mimi nakuwa crise nikipata $5 mimi nashukuru. Mesa nilioa bimoya bikafungulikana fungulikana, bibi yangu anakuwa na faa bimoya hii tu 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 tu. Sasa un jour nikapata nikakuwa ni $100 nikapatia chérie $100 isambale tuikamate basi. Unaniambia huko mabi urgence moya hivi. Quand je lui ai fait $100, nikasema kamata basi wende. Akaanza niambia chérie hakuna gazi, nikasema c'est normal basi $10, $100, maana na neno na dolari tanani. Mimi nakwambia après 2 jours sa kesho nikamwambia chérie nipatie. Kwa ile makuta nipatie niuze mamega yangu giga zangu zinaisha. Akaniambia nabakia na 5000 francs. Akasema kwa $100 5000 francs. Nikashangala. Akaanza ni détailler, tuliuza gaze, tukauza bunga ya watoto ya bui, tukauza hivi, nikafanya hivi. Nikashikuta détail yenye ananipa na aliongezea mo $10. Nikasema kumbe mtu anaweza maliza $100 mu blague hivi. Unaanza kuta parfois, unaanza kuta unapatia $10 munyumba haiko kitu, bana kwambia $10 mkamate. Unasikia tumeuza huku mafuta nini na nini na nini huku na huku. C'est pourquoi nimetaka kuambia choix inainduira kamutu mwerere. Wewe ungali nafuata beauté, ungali nafuata masse taille, ungali nafuata connaissance, ungali nafuata kazi, ungali nafuata franga. Subiri, itakurenduire en erreur. Choix inainduira kamutu mwerere. Ule mkosefu wa leo, kesho utatafuta namba yake. Ule mwenyewe ulizarau wa matisi, ule mfupi wa leo, kesho atakuwa mrefu. Akukwake mfupi wa mwanaume, mrefu wa mwanaume ni franga, mrefu ya bien ni mfuko. Hakuya kuwaka burefu ya taille ya masse ya mwili. Burefu ya mzuri ni mfuko bro, burefu ya mzuri ni franga dada. Acha ile kutusumbua na ile mabeauté uko naolewa kubeauté beauté beauté mwanamume me una juu ulikuwa na choix mwanaume ulienda kwa franga anakutesa, unasema niende wapi basi, mbona Patrick njo iko nazo anatusaidia anatufanyizia hivi. Nimeta kushauria tu, acha ile blague ndugu,